Washama askofu na wageni waalikwa, mkakati uliopo kwa sasa, mwananchi atakapojisajili ndani ya siku 7 atapokea namba yake ya NIDA, yani NIN. Tofauti na miaka na huko nyuma unajisajili alafu hujui utapata lini, lakini sasa hivi nimeelekeza ndani ya siku 7 ukijisajili unapata NIN namba katika namba ya simu ulioijaza kwenye fomu. Baada ya siku 14 aliyesajiliwa atapokea ujumbe mwingine wa kumtaarifu kufuata kitambulisho chake katika ofisi ya NIDA, lakini kwa namba ile ambayo ina mechi na NIDA namba. Viongozi wa NIDA ngazi za wilaya na mikoa nimewaelekeza kufanya ufafanuzi huu kupitia vyombo vya habari ngazi za wilaya na mikoa kuhusu utaratibu, ili wananchi wafahamu mpango huu mpya wa utoaji huduma ambao umelenga kuondoa kero zote zilizokuwa zinalalamikiwa na wananchi kuhusu usajili wa kupata kitambulisho cha NIDA, uzalishaji wake na usambazaji wa vitambulisho vya NIDA. Washama askofu na wageni waalikwa, kwa wananchi ambao wamepata changamoto ya kukosa NIDA namba, yani NIN, na kitambulisho kwa maana ya kadi, naomba kutoa rai kwenu wananchi, yanapofanyika mazoezi ya uhakiki au usajili katika maeneo yenu, mjitokeze ili kupata huduma na kutatua changamoto hizo. Kwa wale wenye changamoto za uraia, NIDA kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji wanaendelea na mazoezi ya uhakiki katika ofisi za usajili. Hapa kuna kapu la watu ambao uraia wao na mashaka, lakini katika kapu hili wapo wengine ambao wanastahili na ni Watanzania kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nimewaambia sio sawa wanaostahili kupata NIDA namba kuendelea kuweka kwenye kapu la wenye mashaka ya uraia, tunawanyima haki yao na kuichelewesha. Kwa hiyo nilichokielekeza idara ya uhamiaji, idara ya wakimbizi, huduma ya wakimbizi ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na NIDA watafanya zoezi maalum la kuangalia watu ambao wamekuwa kwenye kapu hili miaka mingi, tuweze kusoti wale ambao ni wakimbizi wapate NIDA namba ya mkimbizi, wale ambao ni walowezi tuwajue, lakini wale ambao ni Watanzania kwa mujibu wa katiba na sheria basi wapate hiyo NIDA namba kwa sababu ni haki yao. Hili tunalisimamia katika kuhakikisha huduma za usajili na utambuzi zinawafikia.